Makamo wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameridhishwa na hatua za ujenzi wa soko la Chuini. Amesema hayo wakati alipotembelea mradi huo unaojengwa na kikosi cha Zimamoto na Uokozi na kuwataka wakandarasi wa ujenzi huo kuongeza kasi ya kumaliza kwa wakati uliopangwa, pamoja na kumpongeza kamishna wa kikosi hicho kwa kusimamia vyema mradi huo.
Lakini niseme kwamba tumeridhika na kazi ambayo mnaendelea kuifanya. Hongereni sana na tusimamie palipobaki tupamalize kwa salama na amani, ili tuendelee kumpa moyo rais wetu, lakini atapata nguvu ya kutupa miradi mingine kwa kuona uwezo wetu mkubwa ambao tumeufanya. Na mimi nataka nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza sana kamishna wa Zimamoto pamoja na timu yake kwa juhudi kubwa ambayo wanaendelea kuichukua kuhakikisha ujenzi huu unaendelea kukamilika siku hadi siku, na naamini mwishoni mwa mwaka huu ujenzi huu utakuwa umekamilika kama utaratibu ambayo umeelekeza.
Mheshimiwa Hemed amesema kukamilika kwa soko hilo kutawanufaisha wananchi wa eneo hilo na Wazanzibari kwa ujumla. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amemhakikishia kuwa ujenzi huo utamalizika kwa wakati pamoja na kutekeleza maagizo yote yatakayotolewa na serikali na kuwashukuru wafanyakazi wa wizara yake kwa kushiriki vyema kwenye mradi wa soko hilo.
Hata sisi tulio chini yenu tunajitahidi kwa sababu ya maono na spidi kubwa mnayoitekeleza wewe na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kiwango chenu ndio imekuwa chachu ya kututia moyo sisi. Tukuhakikishie na tumhakikishie Mheshimiwa Rais wa Zanzibar akiwa ni nahodha na wewe ukiwa nahodha namba yake, tutaendelea kuishi kwa maono yenu na kutenda kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu, lakini kwa hapa pia niseme kwa chama chetu. Kazi ya kuwa waziri wa ofisi hii imekuwa rahisi kwangu kwa sababu ya mashirikiano makubwa kutoka kwenye levo ya shehia mpaka levo ya viongozi wote. Si makamishna, si wakurugenzi, si wakuu wa mikoa, si wakuu wa wilaya, masheha wote 388, madiwani wote 211, wakuu wa mikoa watano, wakuu wa wilaya 11, makatibu tawala kwa idadi zote, wote tumekuwa tukishirikiana.
Kamishna kikosi cha Zimamoto na Uokozi Rashid Mzee Abdallah anaelezea hatua zinazoendelea juu ya ujenzi huo.
Wings zote nne tumeshazimwaga zege, hii hapa, ile pale, ile ya kule mwisho na hii ya huku nyuma. Kilichobaki sasa kwa huko juu ni kuinua nguzo kwa ajili ya kuwezeka, na kama unavyoona humu ndani baadhi ya sehemu ambazo tumeshatoa ile miti, tumeanza kujenga vile vizimba pamoja na kujenga zile maduka ambayo yanatakiwa kuwepo humu ndani katika soko hili. Na kwa katikati hapo, kama ungekuwa ulipata nafasi ya kuona, kuna ramps ambazo zinajengwa za kupanda kuelekea juu.
Katibu wa kamati maalum ya NEC idara ya itikadi CCM Hamisi Mbeto Hamis amesema ujenzi wa mradi huo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tumefanya ziara, tumemaliza majimbo 50. Hakuna pahala tunapokwenda hakuna alama Dr. Mwinyi ambayo hakuiacha. CCM oye! Na hii lazima niseme kwa sababu Mheshimiwa Makamu wa Pili kazungumza hapa, sura ya 132 ukurasa wa 325 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ilielekeza kwamba moja ya serikali ya awamu ya 8 ihakikishe inaweka mazingira mazuri ya ndugu zetu wafanya biashara. Kwa kweli hichi mnachokifanya, mnatekeleza lile ambalo tulichokupeni.
Nikiripoti Lafat Mohamed.